Mimi naitwa Nancy Muthoni kutoka Musonoke kwenda njia ya Kithimu hapo primary school Musonoke, na niliachiwa mtoto akiwa mama yake alikuja akaomba maji. Saa hii alikuwa nikiingia kwa nyumba kumuendea maji nikakuta ameenda na mtoto akaachwa hapo, na kuanzia ako na kwa karibu mwezi na hana nguo, hana nini, hana nini. Hata saa hii niko na yeye, na nilikuwa nakunja soko nikunja ninunue mboga, sasa naendea home.
Aliachwa lini?
Kulikuwa kitu Saturday saa 8, ako na wiki 4.
Mtoto wa umri gani? Umri wake miaka ni wa miaka ngapi?
Huyo ni kama miaka 2 hivyo. Hata kukunywa hajui kuenda choo, ni kandogo,
Na ni mvulana ama ni msichana?
ni mvulana.
Okay. Sasa ungependaje? Ungependa labda unauliza usaidiwe na namna gani?
Naweza kusaidiwa achukuliwe apelekwe pahali, au mkitaka nguo mnunulie nguo au kitu ya kukula mkuwe mnanisaidia, kwa sababu sina nguvu, sina shamba, sina hata nini hata nini, hata nguo ninafua akavaa akiwa na nguo moja, nikaweka kwa moto, akaweka ikiwa na maji. Hata mvua saa hii inanyesha, ninaweka hapo kwa jiko ndio ikauke, ndio nimvalishe, kwa sababu aliachwa na moja.
Na huyo mtoto yule alimwacha ni mwanamke ama ni mwanaume?
Mwanamke.
Na haumjui huyo mwanamke kabisa?
Simuoni, simjui hata jina.
Na ulichukua hatua labda ya kwenda kwa polisi kushtaki jambo hilo?
Nilienda kwa polisi nikasema, wakaniambia watanisaidia. Nini nilikuwa naambia polisi nipeleke children home ya watoto wadogo, wakaniambia hao hawawezi kunisaidia ati wanipelekee mtoto huyo, nimchukue nimpeleke, na sina hata ndoo, sina hata nini, hata nguo ya kumpeleka. Nilikuwa nasema Monday nitaenda kwa watoto, akichukuliwa ni sawa, akikatalishwa nirudi na yeye.
Na ulienda kwa kituo cha polisi cha wapi?
Za hapa Kithimu.
Hapa Kithimu Police Station.
Eh.
Wakasema hawataweza kukusaidia.
Eh, watanisaidia hata nini hata nini, nikae na mtoto.
Okay. Ulienda hiyo siku ama siku ingine?
Nilienda mara mbili, nikaenda ya kwanza wakaniambia nitafute mama yake, akikosa nikae na mtoto. Nikaona ninasumbuka sana, kusumbuka kusumbuka kusumbuka, kaona hata nguo hata nini hata chakula ni shida. Nikaenda huko tena jana nikamwambia, na akasema hawatanisaidia kwa sababu wao wawezi kunisaidia pahali popote. Mimi nikakataa. Sasa nikasema mimi nitampeleka, nipatie namba, nikimpeleka huko Sundureni ule watasema nitampigia hivyo itanifanya mzuri kwa sababu ananisumbua sana sana sana. Mniambie siku ile mtakuja, kwa sababu na mimi naendanga kibarua ndio apate mandizi ya kukula. Mniambie siku ile mtakuja kukachukua au ile mtaniambia hivyo ndio mtafanya.
Mtazamaji, huyu ndiye mtoto ambaye huyu mama anasema kwamba aliachwa na mtu ambaye hajulikani, na labda kama anaweza tueleza kidogo kuhusu labda mambo hayo, kwa sababu sasa tulikuwa sana sana tunataka kuona huyu mtoto anakaa namna gani, yule ambaye alimwacha ama labda yule ambaye anaweza kuwa labda anamfahamu ama anafahamu mzazi wake, labda anaweza jitokeza na aweze kukujia huyu mtoto ama labda kwenda kwa kituo chochote cha.
Sitaki kwamba mtoto ama yule ambaye anamiliki mtoto amejulikana. Mama, huyu ndiye mtoto, na huyu ndiye yule mtoto ulikuwa unazungumzia.
Huyu ndio mtoto nilikuwa na yeye na niko na yeye hapa. Sasa huyu ndio niliachiwa hapa kwa aliachwa hapo nje hapa pali niko na mzazi wake akaenda kabisa. Na saa ile nilitoka nikawakuta mtoto ako peke yake, mama yake ameenda. Huyu ndio tu ako na miaka 2 hivyo tu.
Labda unajua jina lake?
Sijui jina.
Jina. Kwa hivyo hata hajui kuzungumza.
Zungumza, unaitwa aje?
Kwa hivyo hajui jina lake. Aliachwa hapa hapa tumesimama.
Hapa hapa tumesimama. Aliachwa hapa tumesimama. Saa ile nilitoka nikachukua huyu mtoto, nikaona mama yake atakunja kesho, hiyo kesho ingine, hiyo ingine, na anja kukunja mpaka saa hii, na ni mimi niko naye. Aliachwa na hiyo nguo tu umeona ako hivyo, na fulana alipewa ni mtu mwingine hapo karibu, akapewa ya kuvaa hivyo tu hivyo, uliona ameachwa.
Na ukiangalia mamake hivi, alikuwa labda wa umri wa miaka kama ngapi? Ukiangalia tu kwa mtazamo wako.
Mama yake ni kama 35.
Okay, 35. Alikuwa na akili timamu,
Alikuwa amefanana kama mtoto kaka hivyo, mtoto wako
lakini akili zake alikuwa anaonekana,
ni mtu mzuri, ni ako hii ako mzuri, hana kichwa mbaya, ni mtu tu ako sawa.
alikuwa anaongea lugha gani?
Kiembu, Kiembu,
Kwa hivyo ni Kiembu,
ni wa huku tu.
katika eneo bunge la Manyatta constituency na Kithimu ward.
Iko huku huku tu, si mtu wa mbali, ni Mwembu. Mimi nisaidiwe huyu mtoto kwa sababu niko karibu ni karibu mwezi na nikaenda nikaongea KITHIMU, nikasema mama mtoto huyu akunja amchukue, aonekani. Sasa nikaenda na huku Kivwe aonekani, hakuna pahali yako.
Na labda kama unaweza eleza nyumbani kwako ni wapi, kwa sababu ya wale wako mbali, labda kwa mfano kama anaweza patikana yule mama ya mtoto, kama anaweza patikana labda ukiangalia pale kwa kamera ueleze, labda mtu anaweza juaje kwako, ili labda mtu akimpata aje mpaka kwako nyumbani bila hata kuuliza swali, bila hata kutafuta sana, akuje mpaka kwako. Labda eleza kwako ni wapi, mtu akiwa Kivwe, tuseme akiwa Kivwe ama Kithimu, kwako ni wapi?
Kwangu St. Andrew,
St Andrew.
hapa tuko St. Andrew kwa Michael Muriuki au Mama Karimi, najulikana Mama Karimi kana kwa Njagi wa Kuburia, kwa Njagi wa Kuburia,
Kwa nani? Labda boma lako karibu na shule ya St Andrew.
ya St. Andrew. Ukiukunja kwanza, mkiwa na ngari msimame tu hapa, mtaona hii nyumba ya mbao na maturufali, hapo ndio kwangu hapo.